Mrs. Sara Zombe naye pia ana sadaka ya shukrani. Niombe mje kwenye madhabahu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Bwana akubariki sana. Kiukweli na furaha, natamani hata kulia. Madhabahu ya Mlima wa Moto ni ya kutisha, inashangaza, inakutoa kwenye ufukara na kwenda kuwa tajiri, kama somo lililonenwa na mchungaji Manombo. Samani, nitachukua muda kidogo. Mwaka 2005 mtumishi wa Mungu aliyekuwepo hapa Malakatale alikuwa amenijia nyumbani kwangu Tabata katika ulimwengu wa roho. Akaniambia, Mama Zombe, ngoja niombe. Akaomba yule mtumishi wa Mungu. Nikasema, mtumishi, umekuja huku kwangu, mbona hakuna barabara? Hilo ni la kwanza hilo. Alafu itakuja la mama Askofu Rose Mgeta. Basi nikasema hamna barabara huku mchungaji, nilipojenga huku kulikuwa kuna vita nyingi sana, walizuia barabara afu wakaruhusu mkondo wa maji kuja kwenye nyumba yangu ili idondoke. Lakini Mungu anaendelea kunitetea. Akasema, mbona kuna barabara, mimi nimekuja na gari mpaka kwenye geti lako. Nikasema kweli askofu? Akasema ndio. Basi akaomba na yule dereva wake akasema mimi naondoka. Akaondoka, nikatoka kwenye geti nikaikuta Costa nyeupe ina ufuto wa blue, ilikuwa ndo magari ya St. Mary ya Tabata ile kule Bima. Basi sasa ikafika ile 2006 Januari, wakati ilikuwa ni Disemba, 2005 Disemba, imefika 2006 Januari, nampeleka mtoto wangu wa mwisho Ibrahim, alikuwa anasoma pale, alikuwa yuko darasa la 3 au la 4, kitu kama hicho. Nimefika pale kwenye ile shule yake sasa, katika ulimwengu wa kweli sasa, nikaikuta gari iko pale. Nikasema njozi ina maana gani? Mbona ile gari nimeliona hapa? Mtoto sasa, mama nipeleke risiti niende darasani. Nikapeleka risiti, nikarudi naishangaa, sikuwa na sali hapa. Ikabidi nije. Akamaliza ibada yule mtumishi wa Mungu, nikamfuata nikasema, mtumishi, nimeota hivi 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 na imekuwa hivi. Ngoja nikuombee. Akaomba. Imefika mwaka 2020, ile njozi ilienda miaka 15. Bwana akawa ananiambia kwamba njozi japo ikawia, isome kama maji nayo itakwenda kutimia. Nilikuwa nasoma mpaka nachoka. Imefika 2020, watumishi wa Mungu, yale maji yalikuwa yananitesa. Kila mwezi naita gari la kunyonya karo. Yaani ni mateso miaka 15. 2020 nikaona matingatinga yanakuja serikali. Yanaanza kutengeneza ile mifereji kule juu na Magengeni, kuna benki moja ya CRDB hapo, yanashuka mpaka kule kwangu, wakalipwa watu, wakavunja vunja majumba. Nikasema, hivi kweli Mungu ametenda? Basi watumishi wa Mungu, namshukuru Mungu, ile barabara ipo, gari inafika mpaka getini kwangu sasa hivi, yale mateso ya maji hayapo tena. Jambo la pili tena, mwezi wa 10 kama sikosei, nilikuwa nimekaa na yule mwanangu Tibe hapo, mtumishi wa Mungu alikuwa amesema wenye viwanda vikubwa vidogo pita mbele. Watumishi, sikuwa na kiwanda. Nilikuwa naomba miaka mingi toka 97 Mungu anipatie kiwanda cha kukoboa na kusaga. Nilikuwa nasaga tu hivi hivi mitaani mitaani, ilikuwa imenichosha. Mtumishi hivyo niambia pita, nikapita, akaomba mwezi wa 10 mtumishi imepita mashine ya kukoboa na kusaga. Sijatoa hata shilingi. Mungu aliniinulia binti moja ambaye ni binti yangu wa kwanza. Wale watoto nilikuwa naombea na waombea wanainuliwa, lakini walikuwa wamenisahau, shetani alikuwa amewakamata. Lakini kwa maombi ya mama alienda kumgusa yule binti, nimkuta nyumbani anakuja analia. Nikasema, mwanangu unalia nini? Akasema, mama nilikutupa, nisamee. Kiwanda chako nakuwekea. Mtumishi ametumia pesa nyingi mpaka namuonea huruma. Milioni 11 ametoa. Akatengeneza, akarekebisha, tukatoa pangaji chumba sebuli, chumba sebuli, akabomoa, akapandisha zile kuta juu, tukatengeneza mazingira mazuri, majirani nao wakainuka. Mama na kiwanda cha kubona kusaga haiwezekani, wakanipeleka serikali za mtaa. Serikali za mtaa nikawaandikia barua. Nilivyoandikia barua wakafuatilia, wakasema viwanda vya kukoboa na kusaga vinatakiwa vikae katikati za nyumba za watu. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, nimepata hitaji langu. Watumishi wa Mungu, mkiri kwa imani. Mtumishi anapowaita piteni, pita tu, hata kama unaomba ile Ibrania 11:1, imani ya bayana ya mambo yasiyotarajiwa katika ulimwengu wa roho, utaenda kupokea muujiza wako. Wana wa Mungu, nimepokea muujiza.
Na hiyo biashara atakayonipa ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ninatamani kutoa, kuangalia watumishi wa Mungu, yatima, wajane, watu wote wahitaji, ndio nitaifanya hiyo kazi. Kwa sababu watu wangu wote ni wakubwa, watoto wangu ni watano, wasichana, mvulana huyu ndio amebaki nyumbani peke yake, wote wameshaolewa. Kwa hiyo maana Mungu amenipa ile biashara, sio ni starehe mwenyewe, hapana. Ni kwa ajili ya kuifanya kazi.